Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa William Lukuvi ameifunga rasmi ofisi ya ardhi ya jijini Dar es Salaam na kupiga marufuku utoaji wa ofa za ardhi kwa jiji la Dar es Salaam baada ya kuonekana utapeli umekithiri na kuagiza nyaraka zote za jiji ziende ofisi ya ardhi ya kanda. Taarifa zaidi inafafanua ikisomwa na Oliver Nyeriga.
Pamoja na uamuzi huo, Mheshimiwa Lukuvi pia ameagiza kesho Ijumaa wafanyakazi wote wa jiji la Dar es Salaam kufika makao makuu ya ardhi ili kuripoti kwa kamishna wa kanda kwa ajili ya kupangiwa majukumu mengine. Aidha, Mheshimiwa Lukuvi ametaka kumbukumbu zote za ardhi zikae katika wilaya husika, kwa kuwa kuanzia sasa hakuna mtu yeyote atakayetoa kibali cha ardhi jiji, na wanaoruhusiwa pekee kutoa na kumilikisha ardhi ni manispaa na si vinginevyo.
Funga ofisi nafunga masijara na nyie kesho mnahamia wizarani wote. Kama mkurugenzi anataka ushauri ataenda kwenye manispaa zenye ardhi. Kama mkurugenzi anataka kujua jambo la ardhi, watu wa jiji wanataka kujua mambo ya ardhi, wataenda huko kwa wenye ardhi, kwa sababu wanaosimamia ardhi za Dar es Salaam ni madiwani na halmashauri za manispaa zenye ardhi.
Katika hatua nyingine, Waziri Lukuvi amesema wizara yake inatarajia kuchukua viwanja vyote ambavyo havijaendelezwa na vile ambavyo viko kwenye miradi ambavyo wamiliki wake wameshindwa kufanya ujenzi.
Ambao hawajaendeleza kabisa, wengine hawajafika, hawajafyeka wala hawajajenga chochote. Ifikapo mwisho wa mwezi wa 12, hawa maafisa hawa nimewaambia, wakikuta kiwanja hakijajengwa hata fence ya ukuta kuzunguka kile kiwanja, process ya ufutaji ianze, na wote ambao wana viwanja namna hiyo watakuwa wamepoteza haki na hakuna fidia, kwa sababu wako wachache wawili watatu ambao walinunua wamejenga, sasa hawaishi, wanavamiwa.